Wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa wa Singida wameridhia kubadilishwa kwa jina la uwanja wa Namfua na kuitwa uwanja wa Malkia Liti kama hatua ya kumwenzi malkia huyo wa kabila la Wanyaturu ambaye alipata umaarufu mkubwa kwa kupambana na wakoloni wa Kijerumani kwa kutumia nyuki, hali ambayo iliwawia vigumu wakoloni kuingia kwenye ngome yake. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida, Alhaji Juma Kilimba, amesema wamefanya mabadiliko hayo ya jina kufuatia wananchi wengi kutaka uwanja huo uitwe Liti kama hatua ya kutambua na kuthamini pamoja na kuenzi ama kumwenzi malkia huyo.
Hii tumefanya mabadiliko ya uwanja huu wa jina kwa kuhusiana na jina. Haya ni makubaliano kwa sisi wenyewe wamiliki wa uwanja, na hasa tulipokaa kwenye kikao cha kamati ya siasa, lakini matakwa haya hayakutolewa na kamati ya siasa yenyewe, isipokuwa ni matakwa ya wananchi wa mkoa wa Singida juu ya kuhitaji mabadiliko ya uwanja huu kutoka jina la Namfua ili tuje katika jina la Liti. Nini sababu zilizopelekea tumebadilisha hili jina? Kwanza itambulike kwamba huyu tunayemsema Liti, Liti ni nani? Liti alikuwa ni chief wa Kinyaturu wa kike, mwanamke ambaye alikuja kwa wakati wa mwanzo alipambana sana na Wajerumani, na alipambana na Wajerumani kwa kutumia teknolojia ya nyuki. Yeye alikuwa anapambana kwa kuweza kuwasambaratisha Wajerumani waliokuwa wanakuja kutwaa ya maeneo kwa kuweza kuwasambaratisha kwa kutumia nyuki. Na maeneo haya ndio Liti alipozikwa, amezikwa hapa jirani eneo la Bohari.